Mama aliponambia.
Anaitwa Mbosso Khan Mshedede. Mbosso Khan ameweza kuuliza mashabiki zake kama wanaopokeaje wimbo wa Kupenda. Siku ya juzi ambapo Mbosso aliweza kuachia ngoma yake mpya ambayo inaitwa Kupenda. Ngoma ya Mbosso mpya ambayo inaitwa Kupenda ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana katika industry ya mziki wa Bongo Flava na inazidi kupata mapokezi sana katika majukwaa mbalimbali ya kuuzia muziki, lakini ameamua kuuliza kwa mashabiki zake wanapokeaje ngoma, wanaipokeaje hiyo ngoma. Nataka nikusomee kile ambacho Mbosso ameweza kukiandika. Mbosso ameandika hivi: nipe ripoti kutoka hapo ulipo sasa hivi, iwe mtaani kwako, kazini kwako, maskani kwako, kwa rafiki zako, kwenye daladala au nyumbani kwako, mmepokeaje wimbo wetu wa Kupenda? Ni ngoma ambayo ni nzuri kweli kweli. So nataka nisome comment mbili tatu kutoka kwa mashabiki ambao wameweza kutoa ya moyoni kuhusiana na ngoma ya Mbosso Khan Kupenda. Ni ngoma fulani hivi ambayo ina mchanganyiko wa radha ya Baibuda pamoja na tarabu kwa umbali, lakini nataka nikusomee comment wa kwanza kabisa. Anasema, anaitwa Divoice, anasema niambie ulipo nije nikuoneshe walivyoupokea. Kaweka emoji tatu za kucheka. Lakini mwingine akasema tunaomkubali Mbosso Khan to like. Mwingine akasema kaka, hii nyimbo haitotokea, ukikaa kwa kutulia unaelewa kuwa Mungu kaumba mapenzi kweli baina ya mwanamke na mwanaume. Lakini mwingine akasema anachokifanya Mbosso katika mziki ni kugusa, aachia twende kwao. Na mwingine akasema Mwenyezi Mungu akubariki unaisoma comment hii. Mwingine akasema kaka, hii kubwa sana. Mwingine akasema kama unajijua. Mwingine akasema balaa ni nafanya kazi ndo unasikiliza, balaa nikifanya kazi ndo nasikiliza. Mwingine akasema King Khan, akamtagi Mbosso Khan hapa akasema. Mwingine akasema aisee, kwanza nyimbo inasikilizwa muda wote kila mahali, aisee big up. Mwingine akasema moto sana. Mwingine akasema umezingua sana Mbosso, unatushawishi kupenda sana. Mwingine akasema ni balaa mkuu. Mwingine akasema mimi nasikiliza mara 1000. Mwingine akasema wewe unafanya tuonekane na sisi tupo romantic sana, kumbe bichwa lako tu, ila uendelee na uzidi mara mbili zaidi, mapenzi yetu yazidi kunoga. Mwingine akasema bado tupo pamoja. Mwingine akasema umepigwa Kariakoo mawinga wote wanakusanya wakaanza kulia. Mwingine akasema mkwaju wa kupenda, mkwaju wa kwenda watu wote ni mwendo wa challenge huko huku wote wamegeuka wasanii. Mwingine akasema Valentine Day song. Mwingine akasema wimbo umejieleza kaka. Mwingine akasema kama unajua. Mwingine akasema mshedede. Mwingine akasema ingia kwenye relation ndo utajua Mbosso anaimba. Mwingine akasema wanaosema unaandika sana like hapa. Mwingine akasema mbaya. Mwingine akasema hata siutaki kusikiliza tena. Huyu anaonekana ametendwa jamani, ndio maana anasema hataki hata kusikia. Mwingine akasema wanaopenda kupenda. Mwingine akasema you are so absolutely talented. Mwingine akasema dundo la kwenda. Mwingine akasema kupenda unapigwa tu. So hayo ni baadhi ya maoni ambayo wameweza kutoa katika peji ya Mbosso Khan pale Instagram. Na mimi ni D wa KOA TV, tukutane next time. Saa kusubscribe na kutana na notification. Bye bye.